The entrance here, you have our two bank partners, PBZ and NMB, so the customer don't have to go somewhere else to pay. They have the bank counter here. So here we are in the customer section, where all the customers will be waiting to proceed with the various stage of the documentation process. So our team laminate and inspect the cargo under the warehouse, 300 square meter with offices dedicated for customs officer.
Napenda niwahakikishie wafanyabiashara wetu kwa serikali inaendelea kuwawekea mazingira mazuri hasa katika ujenzi wa miundombinu. Serikali inatarajia kuanza na ujenzi wa bandari jumuishi ya Mangapwani wakati wowote kuanzia sasa. Bandari hiyo italeta ufumbuzi wa kudumu wa tatizo la ufanisi wa bandari wa miaka mingi hapa Zanzibar. Bandari jumuishi ya Mangapwani itakapokamilika itaweza kuhudumia meli kubwa za mizigo zenye uzito wa takriban tani 200,000 na bandari ya mafuta ambayo itawezesha meli za kimataifa za mafuta na gesi kuleta nishati hizo kutoka masoko ya nje na kuja Zanzibar kwa bei nafuu kwa watumiaji. Zaidi katika swala hili, kuna watendaji kadhaa ambao ningependa nizungumze nao leo. Ukiacha ZMT ambao wao wameshatuonyesha kwa kiasi gani wameboresha hali ya ufanyaji wa kazi zao, lakini kuna taasisi nyingine zinazotuzunguka ambazo ni muhimu katika kuhakikisha kontena haikai bandarini muda mrefu, ikiwemo TRA. Hapa mpo. Kauli yangu kwenu ni kwamba tujitahidi sasa kontena kupunguza muda wa kukaa bandarini baada ya kushushwa, zikiwemo mamlaka za udhibiti. Wapo ZBS, ZFDA, wako wale wa Atomic Energy, wako mkemia mkuu, wako mamlaka kadhaa. Tuhakikishe kwamba ile one stop center inafanya kazi vizuri, tuhakikishe mzigo haubaki bandarini muda mrefu baada ya kushushwa. Tukiyafanya haya, tutabadilisha uchumi wetu.